CCM oye! Samia! Samia! Mheshimiwa Rais kipenzi chetu, shikamoo. Mheshimiwa Rais, umati huu ulioko hapa ni umati unaoendelea kuthibitisha kazi kubwa ulioifanya katika taifa hili. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna wakati hata sisi tunapokuwa tunakusemea kwa kutumia nguvu, kuna watu wanatuona kama tumechanganyikiwa. Nashukuru wana Mkalama pamoja na Iramba Magharibi mmethibitisha kwamba tunachokisema ni sahihi. Wapo watu wanasema Mwigulu Nchemba na Kishoa tilika masala kabisa hao watu. Mimi nasema makoli ipa, tuko vizuri, tunamsemea rais kwa sababu ya kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanya. Mheshimiwa mgombea, naomba kwa heshima kubwa nitumie fursa hii kwanza kukushukuru sana wewe kupitia vikao vyako ambavyo umeviongoza kuniamini na kunipitisha kuwa mgombea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Iramba Mashariki. Mheshimiwa mgombea, Mwalimu Nyerere katika moja ya hotuba zake amewahi kusema imani huzaa imani. Ninafahamu imani ulionipa ni kubwa sana. Nataka nikuhakikishie kupitia hadhara hii, imani hiyo nitailinda kwa ukamilifu, na nitailinda Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea, kwa sababu itakuwa ni rahisi kulinda. Ulishatutengenezea darasa zuri la kujifunza, kitabu cha kusoma tunacho kupitia wewe mwenyewe kwa kazi ulizozifanya. Mheshimiwa mgombea, niko nimesimama hapa, lakini nimesimama hapa nikiwa nimebeba mahaba mazito na shukurani kubwa kutoka kwa wanamkalama, kutoka kwa wanairamba Mashariki. Na ninataka nikuhakikishie, walitamani kuja wote, lakini hata wale waliokuja walisema hatuwezi kulala, hatuwezi kukaa majumbani wakati jasiri mwongoza njia anapita kwenye anga zetu. Wamekuja kukupa shukurani kwa mambo makubwa uliyofanya katika wilaya yetu ya Mkalama. Mheshimiwa mgombea, umefanya mambo makubwa katika wilaya yetu. Ninaomba nitaje machache kwa sababu ya muda. Mheshimiwa mgombea, wanamkalama wanapokuhakikishia kwamba wanakwenda kutiki ni kwa sababu umewagusa kwenye maeneo muhimu. Kwenye sekta ya afya umetuletea Mheshimiwa mgombea bilioni 8.9 kwa ajili ya kufanya marekebisho, kwa ajili ya kujenga vituo vya afya. Mheshimiwa mgombea, wanasema Oktoba wanatiki kwa sababu katika wilaya yetu ya Mkalama umetuletea shilingi bilioni 14.2 kwa ajili ya sekta ya elimu. Tumejenga madarasa na kufanyia kazi miundombinu mbalimbali ya elimu. Mheshimiwa mgombea, hujatuacha kwenye eneo la barabara. Kuna maeneo umeyagusa, umetuletea bilioni 5 ambazo zimekwenda kufungua barabara mbalimbali. Na sio hivyo tu, kitu kingine ambacho hata wewe umekishuhudia kwa macho ni daraja ambalo lilikuwa linatoa uhai wa watu. Mheshimiwa Rais mgombea, umetujengea daraja kata ya Msingi, umetuletea bilioni 11 na ulikuja mwenyewe ukazindua daraja lile. Mheshimiwa mgombea, yapo mengi siwezi kumaliza, lakini nataka nikuhakikishie wana Iramba Mashariki wamenituma nikuhakikishia kwamba watakuunga mkono kwa kishindo. Jambo ambalo wamenituma, Mheshimiwa mgombea, mtoto akui kwa mama, nimesimama hapa mbele kwa niaba ya wananchi wa Iramba Mashariki kwa unyenyekevu mkubwa mama, katika mkoa wetu wa Singida, wilaya pekee ambayo ukiwa unaenda kwenye halmashauri ya wilaya hauwezi.
Kuiepuka vumbi ni wilaya ya Mkalama. Mheshimiwa mgombea, na kuomba ikikupendeza, barabara yetu ya kuelekea halmashauri ina kilomita 42 kutoka Iguguno. Ikikupendeza piga kilomita 89 tutoboe Simiyu, barabara ile itumike kwa maslahi ya wanamkalama. Mheshimiwa mgombea, haya ni mambo ambayo wanamkalama wanayahitaji. Yako mengi, muda unitoshi, lakini kwa umuhimu wa hili ambalo nimelitanguliza, ninakuomba sana Mheshimiwa mgombea, usitusahau. Sisi tunakuhakikishia, sisi tunakuhakikishia Mheshimiwa mgombea, wewe unajiuza, wewe unajiuza kwa kazi ulizozifanya, kwa imani uliyowapa Watanzania kwa kipindi cha miaka minne. Miaka minne imetosha kuitangazia dunia ya kwamba Tanzania yupo mwanamke jasiri, yupo kiongozi jasiri aliyeweza kupitisha taifa kwenye dhoruba zito la COVID pamoja na msiba mzito, ukatuvusha mama. Hatuna cha kukulipa, tunakuahidi kuendelea kukuamini, tunakuahidi kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba heshima yako inaendelea kuwepo. Na mimi nikwambie Mheshimiwa mgombea, niliyesimama mbele yako kulingana na imani kubwa ulionipa, ninataka nikuahidi ninakwenda kuwa mbunge ambaye nitasimama kwenye maono yako, nitasimama kwenye taswira yako, kwa sababu ninaamini kuna msemo wanautumia watu wa ng'ambo, wanasema hivi: if you want to recognize the intelligence of the leader, look at people around him or her. Ukitaka kujua uwezo wa kiongozi, angalia aina ya watu waliomzunguka. Ukitaka kujua uwezo wa kiongozi, angalia aina ya watu waliomzunguka. Mheshimiwa mgombea, nataka nikuahidi na Mwenyezi Mungu anisaidie, nitakaposimama kokote na kwenda kubeba maono yako na taswira yako ambayo umetujengea viongozi sisi ambao tunakuwa katika uongozi. Tunayo mengi ya kujifunza kutoka kwako. Wewe ni kitabu tunachokisoma kila siku. Wewe ni role model wangu. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea, na kutamka rais kwa sababu ninajua hakuna wa kupinga hilo. Umati huu unasema hivyo. Haya sio ya kwangu. Maeneo yote ulikopita Mheshimiwa mgombea, tumeona hili ninalolitamka hapa. Kwa kumalizia, namuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kukupa nguvu, aendelee kukupa afya, aendelee kukupa ulinzi, uendelee kuongoza taifa hili, uendelee kuwa kiongozi wetu, tuendelee kula matunda yako. Iramba Magharibi, Iramba Mashariki oye! CCM oye! Punga mkono tuagane. Nyosha kiganja chako nikione. Nikisema Samia unapeleka kiganja nyuma, unasema mitano tena. Angalia usimtandike mwenzako ukisogoni. Samia! Samia! Hii sio sauti yenu. Turudie tena. Samia! Samia! Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Nakushukuru sana Mheshimiwa mgombea.